Sio siri mapenzi unajuaga, mguu kwa neti mara mguu kwa chaga. Aminahisi kama umenirogaga, maana ukiomba pizza naleta na baga.
Baby. Kumbe unajua kuimba hivyo?
Eti eh?
Unajua kuimba.
Unajua mimi mwenyewe nilikuwa sijakodoa na hisi labda ile najaribu jaribu tu, unajua. Wanangu wananiambia kwamba wewe kwa nini usiingie ma studio na nini ufanye ngoma.
Unajua?
Kweli.
Mhm.
Nakubali mama mtu. Mimi najua sikupingi, ukizungumza kitu ujue unamaanisha. Sema nini mchumba?
Mm.
Mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini mimi nisimpangilie ndonga Vai, nimwambie tu ukweli kwamba bwana wewe, mimi nimeamua kutulia na mama yako sasa hivi, baridi barafu kama vipi ile zima ngoma.
Usifanye hivyo mpenzi wangu. Si nilikwambia usiwe na haraka. Mimi kuna mpango napanga. Nataka kesho tuame, tuende mbali, tukale mapenzi yetu kwa amani kabisa. Si umenielewa mpenzi wangu eh?
Au sio?
Mhm.
Kwa kumbe nikimwambia nitazingua.
Ndio utakiwa kumwambia.
Da kweli. Hapo wenye baridi baby, mimi nakuaminia, nazima ngoma baridi barafu na kuachia wewe suka sasa upange mipango vizuri.
Nimefurahi mpenzi wangu.
Mm.
Mhm. Nani huyo?
Wewe tula mama mtu usiwaze wala nini. Waingia.
Bro, mbona kama sielewi? Kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Hii? Sasa uelewi kitu gani wakati unaona niko na mama yako hapa?
Wewe.
Nini? Wewe sikia mama mtu, wewe hamna kuwaazia au vinega tu. Mimi ninavyokuwa na wewe najiachia ile baridi barafu.
Sikia bro, naomba tuzungumze mara moja.
Kwa baridi, sikia mama mtu. Ngoja nimsikilize udogo one time hapo nisikie analeta ngolanje gani. Alafu mimi nageuka hapo. Tupumzike au vipi?
Sawa.
Penzi la mama mkwe, ili penzi la mama mkwe, ili penzi la mama mkwe, ili penzi la mama mkwe, ah, eh, penzi la mama mkwe.
Kwa vipi mwanetu? Mbona kama hivyo nawakuta watu kwenye starehe zao na wachomoa na kusikiliza.
Hivi umepatwa na nini? Hivi unachokifanya unakielewa kweli kakangu? Ha? Nakuuliza wewe. Mimi Vai amenifuata na kunieleza kuwa wewe umechanganyikiwa kiakili kwa sababu unaongea vitu vya ajabu. Mara wewe unampenda Bitausi, mara siwezi kuishi bila yake yeye. Alafu ukiangalia hapo hapo yule ni mama yake yeye mzazi. Na hiki ndicho kilichonitoa huko nyumbani kuja hapa kumueleza mama yake Vai kile ambacho kinachoendelea. Kwa sababu yeye ni mtu mzima, labda angeweza kutusaidia hata kimawazo. Lakini cha kushangaza nakuja huku nakuta vitu vya tofauti na vya ajabu. Hivi wewe kutembea na mama yake Vai kweli? Ndugu yangu, umepatwa na nini kwani? Mbona ulikuwa hivyo mwanzoni? Ulikuwa mtu safi kabisa unapambania penzi lako. Amka basi. Wake up kaka, wake up, amka.
Kwa hiyo mwanetu, wewe unajua utakuja kukumbuka vibaya, ujue hizo shughuli zako za umbea umbea. Kwa hiyo mwanangu, yani utulii nyumbani yani. Yaani ukae ile ukatuliza kipedo nini maumboi, unakaa kufuatilia mambo ya watu. Au sio? Haya, mimi nikitembea na Bitausi wewe inakuhusu nini? Sikia babu, nikupangilia ndonga mwanangu. Mimi ujue Bitausi ndio nishamuelewa. Ndio roho yangu. Alafu kitu usichokijua, mimi na yule ni kitu kimoja. Umeona hii time ambayo unaipoteza hapa ile unanipangilia ndonga kwamba mimi ile nazingua, nafanya mazegele na nini. Lakini dakika za mwisho mimi nampelekea yote. Sasa imagine sasa akija kusikia kwamba ile unanishauri mimi niachane naye yani. Unajua hata kufurumusha wewe mwanangu wewe. Sikia babu, mimi huyo Vai unaonipangilia wewe kwamba wewe sijui wewe unamkosea, mimi sioni kama nazingua wala nini. Alafu dakika za mwisho mimi simuelewi tena wewe Vai.
Mimi sasa hivi nimetulia na mshangazi wangu, nimepoa kiroho safi. Yaani mimi pale ndo roho yangu, yani sisikii siambiwi. Nimeamua kutulia na mama mtu baridi barafu. Niacheni jamani. Mbona mnanyanyasa? Mbona sipumui na mapenzi yangu? Sasa kwa taarifa yako mimi na hatuachani ngo. Yaani nyinyi tunalomba zenu. Kwa hiyo mwanangu, wewe kama una chochote cha kusema, tena nenda kamwambie huyo mshoga yako Vayo. Mimi na huyu hatuachani. Yaani hata aje nani hapa? Sijui unaelewa. Kwa hiyo mimi sina time tena za kuendelea kusikiliza hizo porojo zako. Kama una kazi ya kufanya nenda hata kacheze lede huko. Kwa heri. Bye. Bye bye. Naenda kupoa na mama yako ndani. Kwa hiyo sihitaji tena mambo ya ngolo anje mara ngongo sio unakata steam babu. Wewe hujui mambo yetu. Kula.
Penzi la mama mkwe, hili penzi la mama mkwe, hili penzi la mama mkwe, hili penzi la mama mkwe, ah, penzi la mama mkwe.
Mimi sitaki mambo ya ugaigai. Sio tunaanza kufika huko tunaanza kuzinguana. Hapa cha msingi nipe changu mapema, tukiingia huko tunajua tunafanyeje. Oh.
Mimi sinaga mbambamba kabisa kwenye swala hilo. Alafu hapa sijatembea na cash, cash iko ndani. Tunaingia ndani, nakupa cash, tunamalizana, swala linaisha.
Unavyonipanga tena. So unaanza kufika huko unaniletea mambo meusi. Alafu niambie kabisa huyo mtu wako hayupo huko. Mimi sitaki ugomvi na majirani zangu. Ehe, usije ukanijazia nzi bure, mtoto wa watu hapa kanitoa roho. Hapa nyewe tu maisha yangu yenyewe tu tia maji tia maji Mwajuma. Ha.
Yaani mpaka nakuleta huku ni kwamba hayupo. Na ndio maana sijataka kukupeleka kule kwake. Kuwa huru katika hili mbona. Tuondoke basi.
Hanijui huyo. Mimi ndo Mwajuma, yani nitamkomesha leo, nitamsasambula leo huyu.
Mimi nilikwambia shoga yangu, haya maisha uliokuwa naishi sio mazuri. Ona kilichokutokea sasa. Hiyo yote ni kwa sababu ya ubishi wako. Haya, hapo sasa wamekupiga wamekuumiza tu hivyo. Je, wangekutia ukilema au ungekufa ingekuwaje?
Mimi nitegemea unakuja kuniona, utakuwa faraja kwa upande wangu, lakini cha kushangaza ndo kwanza unanitia maneno magumu. Hasa wewe kama unanisema hivyo, nani wa kusimama na mimi katika hichi kipindi kigumu ambacho napitia?
Hapana, sio kwamba nakusema shoga yangu, mimi nakwambia ukweli. Hii dunia imebadilika. Unatakiwa uishi vizuri na watu, lakini sio ambavyo ulivyokuwa unaishi wewe.
Kiukweli shogangu, mimi mwenyewe nimejifunza katika hili. Nimeona madhara ya kuwaumiza watu, kuwadhulumu watu, kuchukua wame za watu, kufanya utapeli na kadhalika. Na sasa hivi kiukweli mimi nipo tayari kubadilika, niachane na yote ambayo nilikuwa nayafanya ili nianze ukurasa mpya wa maisha yangu. Na siku zote wahenga walisema, asiofunzwa na mamaye utafunzwa na ulimwengu. Na mimi kweli leo naona ulimwengu umenifunza. Maana nilikuwa najiona mimi ndo mimi, siambiliki, mimi ndo mkumavu, mtaa mzima unanijua kwa mambo yangu mabaya na machafu ambayo nilikuwa nayafanya.
Kwa kipindi kile hata angeshuka mamangu mzazi hapo nisingemuelewa, nisingekubali, nisingesikia chochote, kwa sababu nilikuwa najiona mimi ndo kila kitu, hamna wa kunishinda mimi, mimi ndo Mwajuma. Lakini kumbe ni bure. Yaani ni kwamba nilikuwa sijui nilitendalo, lakini leo baada ya hii dunia kunifunza, kuna kitu nimetoka nacho. Hata na wewe rafiki yangu nakuhusia, usije ukaige kufanya mambo mabaya kama mimi ambayo nilikuwa nayafanya kwenye maisha yangu. Maana sasa hivi nimebaki ni majuto na maumivu na aibu. Hivi sasa yani najisikia aibu, sijui hata wapi nitauficha uso wangu, sijui hata nani nitamtazama. Naona aibu hadi kwa majirani zangu, sijui hata hapa kuomba chumvi ni wapi saa hizi.
Pole sana shoga yangu, lakini mimi nimefurahi sana kusikia kwamba umekubali kubadilika. Hivyo ndivyo binadamu anatakiwa kuishi.
Vipi shemeji, umefanikiwa kuongea naye na amesemaje?
Unajua shemeji, kufika nimefika, lakini mama nimeongea na Gozi. Gozi.
Kwa unataka kuniambia umeonana na Gozi? Shemeji?
Hamna bwana shemeji yangu, sijaongea na Gozi isipokuwa nimezungumza na mama. Si unajua tena ulimi hauna mfupa. Lakini pia amesema atashirikiana na sisi. Lakini mimi nilikuwa na ushauri wa kitu kimoja shemeji yangu. Kwa kipindi hichi kigumu, mimi nilikuwa naona ni bora tu uende ukapumzike kwa mama.
Sasa shemeji, inawezekanaje mimi nirudi nyumbani pasipo kujua mwenzangu anaendeleaje? Kiukweli shemeji, mimi siwezi kwenda kokote mpaka nijue mwenzangu hali yake iko vipi, anaendeleaje, au mpaka nimuone amerudi hapa.
Mimi nakwambia hivi kwa sababu shemeji, si unajua mwenzako hali yake ya kuchanganyikiwa na hatujui kwa sasa yuko wapi, anaendeleaje. Huwezi kubaki pale nyumbani peke yako kwa sababu hujui atarudi lini. Na ndio maana nakwambia urudi nyumbani ili uweze kupata ushauri wa mama. Sisi tutakaa kama familia, tutaendelea kumtafuta ndugu yetu mpaka atakapopatikana. Kwa hiyo fanya hivyo shemeji yangu. Mimi niko upande wako. Nitapambana mpaka nihakikishe Gozi anarudi kwenye mikono yako.
Sawa.
Baby,
Nini tena Choma?
yaani hii ni ndoto ambayo nilikuwa naiota siku nyingi sana na leo imetimia. Yaani huwezi amini, nina amani, nina furaha, yaani naona kama nimepata zawadi kubwa sana kutoka kwa Mungu.
Wewe usiwe na mpango aina yoyote mamtu. Mimi nipo kwa ajili yako. Na hakuna chochote ambacho kitakuja kitatutenganisha mimi na wewe. Yaani mimi ndo nimeshaamua sasa. Alafu sasa hivi jinsi nilivyo, yani jinsi ambavyo ninavyojisikia katika akili yangu, atokee mpuuzi yoyote yule akuguse wewe, ujue kanikoroga ndonya. Yaani nitaruka naye wewe mwenyewe hutoamini.
Kweli baby.
Huo ndo ukweli. Kwa nini kudanganya mama?
Na wazo langu liko pale pale. Nataka tutoke tuende mbali na hapa. Tuende tukaenjoy, tukafurahie mapenzi yetu, tusikie maneno ya mtu yoyote wala watu kutufuatilia baby.
Kwa hiyo wala usiwaze mama, si unajua tena mimi kwako nimefika. Yaani kwako mimi na enjoy, yani nimepagaa ile ile. Si unajua tena mambo ya mshangazi ile ting tang ting tang nini haikatai.
Asante.
Gozi, kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Mama, umeamua utembee na mpenzi wangu kweli? Mama, ni kitu gani nimekukosea kwenye maisha yako mpaka umeamua kunitenda kiasi hiki? Hivi wewe ni mama wa aina gani? Siku zote umekuwa ukipokonya furaha yangu, kumbe nia yako ilikuwa ni hii. Mama,
Mama, mbona huna huruma? Mama, kwa nini unanifanyia hivi? Gozi, umefurahi sasa eh? Umefurahi ulichokuwa unakihitaji, si ndio? Umefurahi kuumiza roho yangu eh? Okay. Asanteni.
Hii kasusa. Wasikia mamtu. Yeye kama kaamua kususa sisi tunakula au vipi? Ukimwaga mboga sisi tunamwaga ugali. Mimi kila siku nakwambia ujue ngoma ya watoto haikeshi. Sasa yeye kama anasusa baridi tu, kwani anamkomoa nani? Au unasemaje mamtu?
Penzi la mama mkwe, hili penzi la mama mkwe, hili penzi la mama mkwe, hili penzi la
Haya, kilichokuleta nini hapa? Wewe si mtoto ulioshindikana ambaye usikilizi maneno ya wakubwa wala ya wazazi wako, si ndio? Haya, kimekurudisha kitu gani hapa nyumbani?
Hamna bi mkubwa. Mimi mpaka umeniona hapa mwanao nimetubu na kuomba unisamee bi mkubwa wangu. Na unaponiambia nirudi huko kuna matatizo bi mkubwa wangu huko nilipotoka. Kwa hiyo mimi nimeona madhara kuwa mtoto mtaani. Na kuomba bi mkubwa wangu unisamee. Unikaribishe nyumbani bi mkubwa wangu, nakuomba.
Muone vile kisura chake anavyotia huruma kama mtu kweli. Haya, ni kitu gani kikubwa kilichokutokea huko mpaka kimekurudisha nyumbani? Wakati mara ya mwisho uliondoka umeniibia hela wewe na nikakufuata kijiweni kwenu ukakataa kurudi hapa nyumbani. Haya, kilichotokea huko ni kitu gani mpaka umerudi hapa?
Mimi nitakuelezea mamangu, ila nakuomba kwanza unikaribishe nyumbani, nitulie, nipumzike, alafu nitakuelezea kilichotokea huko.
Sikiliza nikwambie wewe, siwezi kukuruhusu uingie ndani mpaka uniambie ni kitu gani kilichotokea huko.
Bi mkubwa, huko nilipotoka huko kuna matatizo makubwa tu. Na unajua tena maisha ya mtaani, na mimi mwanao nikaingia kwenye makundi ya mtaani. Sasa lile kundi niloingia mimi lilikuwa na matatizo, yani wezi wezi, wadokozi. Sasa leo tupo pale maskani tumetulia bi mkubwa. Kumbe wale wanangu waliharibu jana. Mara kidogo akaja pale maaskari, kuja maaskari wakakamata. Na ninavyokuambia bi mkubwa wangu, kakamatwa Jazaro, kakamatwa Bobo, kakamatwa Kipanya. Na mganga choro naye kakamatwa. Na kwenye pukushani pukushani zile, kwa vile udogo wangu kimwili hichi, nikakimbia nikapochoka. Mama yangu nakuomba unisamehe, kiukweli nimejifunza, siwezi kuishi maisha mtaani bi mkubwa. Nakuomba bi mkubwa wangu.
Nyo, mtizame kisura chake vile. Na hiyo ndio maana asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mimi nitakusamehe, lakini nataka uniahidi. Je, utaenda shule alafu utaachana na hizo tabia zako za kipumbavu?
Bi mkubwa wangu, mimi nitarudi shule na kuahidi, na nitasoma, nitaacha na habari za kipuuzi za mtaani mtaani nitaziacha, na makundi makundi nayo nitayaacha bi mkubwa wangu, nitasoma.
Haya, nimekusamehe. Ole wako rudie mambo yako ya kipuuzi tena. Hatutoelewana mimi na wewe. Haya, pita ndani.
Asante bi mkubwa. Asante.
Unataka kufanya nini? Kwa nini unataka kutoa uhai wako aliyekuwa hujui kwamba uhai ni zawadi ambayo hatulipii chochote, tunajikuta tutupo hai?
Naomba uniache. Sioni thamani yote ya kuendelea kuishi hapa duniani. Aliyakuwa watu wangu ninaowaamini, mimi sina thamani tena kwao. Sasa sioni haja ya mimi kuendelea kuwa hapa duniani. Naomba uniache.
Hapana, unakosea sana. Kwa nini uamue kuchukua maamuzi ambayo sio tiba au sio mwisho wa matatizo haya? Ukijiua hapo ndo umemaliza matatizo. Hebu acha fikra potofu. Hayo unayodhani sio. Huyo unadhani anakusaliti, wala hakusaliti.
Kwa sababu mimi naona ambayo wewe hauyaoni. Mimi naweza kuona jambo ambalo linakuja kutokea baadaye kabisa. Mimi nikaliona leo na nikalifanyia ufunguzi. Sasa wewe unakurupuka kunywa midawa hiyo ufe, utaenda kumwambia nini Mungu? Hali ya kuwa unakufa hujajua duniani unayoacha ni kweli au sio kweli.
Mimi nimejionea mwenyewe, sijasimuliwa na mtu yoyote. Hivi ungekuwa wewe unakuja kugundua mzazi wako anatembea na mpenzi wako, ungejisikiaje?
Ni kweli kabisa binti, lakini hukupaswa kufanya hayo maamuzi, kwa sababu hata huyo mama yako mwenyewe anayetembea sijui na huyo bwana wako, hujui ni wapi alipompeleka huyo bwana wako. Ngoja nikuambie kitu binti, msilolijua binadamu wengi ni kwamba wengi mnaangalia hapa ambako macho yenu yanapofikia mwisho, ila sisi ambao tumepewa karama tunaona mbali zaidi. Mpaka inafikia hatua mama yako anakuwa na mtu wako, ni kwa sababu ashampumbaza yule kijana na madawa. Na kama kuna kipindi unakumbuka hadi mama yako alikuwa anakuzuia wewe kuwa karibu na yule kijana, yote hiyo ni kwa sababu mama yako alishaingia katika penzi la yule kijana. Yaani kiufupi, mama yako alikuwa anampenda sana bwana wako kuliko hata wewe unavyompenda. Kwa hiyo sasa, kwa akili zako au kwa uwezo wako, ni ngumu kumnasua bwana wako katika penzi kali la mama yako, kwa sababu ameshalishwa madawa makali kabisa ambayo hayo inabidi upate msaada mkubwa sana.
Kumbe ndivyo ilivyokuwa. Sasa unanisaidiaje?
Kwanza mshukuru Mungu maana una bahati ya kukutana na mimi, sababu nilikuwa nachuma dawa zangu kama unavyoona, ila kuna kitu nikahisi hakiko sawa. Unajua watu wengi wanachukulia sisi waganga ni watu fulani ambao tunapenda sana nyama za kuku, ndio maana tukikutibia tunakuambia uje na kuku. No, ni kwa sababu pia sisi tumeletwa kama malaika, yani kama manabii, kuhakikisha kwamba katika ulimwengu wa hayati Binzuluza sisi tunakuwa kama maprofesa, tunawasaidia nyie katika yale mambo ambayo kwa macho ya kawaida hamwezi kuyaona. Anyway, mimi kuna dawa nitakupatia, na hiyo dawa itamfanya yule mwanaume wako atoke katika lile shimo la upumbavu aliopumbazwa na mama yako, na atakutambua sasa kwamba wewe ndio unastahili kuwa mtu wake. Na hiyo dawa inabidi umfanye ufanyavyo, aipake katika uso wake. Hapo ule ujinga wote, ule umbumbumbu mzungu wa reli utamtoka na atakuona wewe kama kigori malikia.
Hivi vile ambavyo ametukuta Vai, wewe mpaka sasa hivi unafikiriaje?
Mama mtu bwana, maswali yako sometimes unakuwa kama umekula kinibu hivi. Mimi nitawaza nini tena kuhusu Vai? Mimi sifikirii kabisa kuhusu yeye. Yaani mimi niko na wewe mama mtu, ninachokiwaza hapa ni ndoa basi, ile ting tang ting tang, alafu lingine liendelee. Siwazi kabisa mimi kuhusu Vai. Oya mama mtu, mbona sikusomi rafiki yangu? Watu wanaingia kiwaki namna hii, yani leo nini nitulie? Watu wanaingia kiwaki, wanaona kabisa leo tumetula katika mapenzi yetu, wanaingia kiboya boya, inakuwaje? Oye kibabu au kama?
Kelele wewe. Babu. Bitosi. Yaani mimi nimetoka nimeenda kuhangaika kutafuta maisha kwa ajili yenu. Kumbe wewe unanifanyia upuuzi tena kwenye nyumba yangu. Bitosi. Nimekosea nini mpaka unaamua kunilipa haya? Unajua mimi ni maswali mangapi niliyokutana nayo huko nilikotoka? Nahangaika kiasi gani kwa ajili yako? Nimeteseka kiasi gani? Bitosi. Kuna kubwa zako kuona mpaka unaamua kutembea na mtoto mdogo huyu. Eh? Usiumre mwana huyu. Sasa nyinyi wawili nyinyi leo tutagawana majengo.
Mwanangu, kwa hiki ambacho utakifanya kwa mamako leo, utanisamehe. Utanisamehe kabisa.
Kuna kitu kimejificha babangu, wewe hukijui. Nipe japo dakika moja tu nikuonyeshe nini kinachoendelea.
Mbona sielewi kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Baba, hichi ndicho kilichokuwa kinaendelea. Huyu hana hata makosa, ni mtu wangu. Haya yote kayasababisha mama. Mama mara zote amekuwa akinizuia mimi kuwa na huyu. Kumbe lengo lake alikuwa anamtaka. Mwisho wa siku akamwendea kwa mganga ili aweze kumteka kiakili aweze kuwa naye. Kwa hiyo hiki ndio kilichokuwa kinaendelea baba. Huyu hana makosa, mwenye makosa ni mama.
Kwa hiyo huu ndio upuuzi ambao ulikuwa ukiendelea humu ndani. Wewe mwanangu, wewe bado unampenda?
Ndio nampenda baba.
Mwanangu Vai, mimi nakubariki. Uende ukaishi na huyo kijana. Sawa mwanangu? Sawa.
Asante baba.
Naomba niache mimi, nitamalizana na mama yako.
Sawa baba, lakini nilikuwa naomba usimfanye kitu chochote kibaya mama.
Usijali mwanangu. Siwezi kumfanya kitu kibaya. Mnaweza mkaenda. Bitausi mke wangu, umekuwa na moyo wa aina gani? Umekuwa mshenzi kiasi gani? Okay, sawa. Uliwaza kunisaliti mimi. Sasa unamsaliti hadi mtoto wako. Kwa haya mambo uliyoyafanya ni fedheha kubwa sana kwa jamii. Angalia sasa, utaweka wapi uso wako kwa hili ulilolifanya? Unadhani jamii itakuchukuliaje kama utakuja kujua? Sasa basi, kwa hili ulilolifanya, mimi na wewe kuanzia leo sio mke na mume. Yaani wewe sio mke wangu tena. Okota kila kitu kilichokuwa cha kwako humu ndani, ondoka.
Mume wangu, naomba unisamehe. Nisamehe. Nimekosea. Nimekosea jamii pia. Nimekosea wewe mpaka Mungu wangu. Mume wangu, naomba unisamehe. Mimi nilijua kama ninachokifanya niko sahihi, lakini siko sahihi. Nilikuwa namkataza mtoto wangu asiolewe na maskini, aolewe na tajiri. Ndipo matatizo yalipotokea, nimekuwa na tamaa mume wangu kwa kutaka kwa haraka. Mungu usiniache.
Nimeshasema sitaki kukuona tena humu ndani. Natoka. Nikirudi hapa nisikukute.
Ah, ah, oh.
Ghafla hivi lakini tamu limekuwa shata shata hadi lanitia wazimu. Mbona sikuwa nampenda hapo mwanzo, sasa yananitawala mawazo, wala nataka nimuone yeye tu na anipende mimi tu, na maumivu maumivu kananitesa kawivu, umebadilika moyo wangu, moyo.